Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme khairi au anyamaze, kwa sababu ukinyamaza khairi kwako. Kwa hiyo akhlaq, mahusiano baina yako wewe na wanaokuzunguka mara nyingi yanaharibiwa na ndimi zetu sisi. Muislamu anatakiwa kabla hajazungumza achakate kwanza atasema nini. Okay, kuna wakati nakuwa kuna hasira, hasira zimekupanda na nini na ghadhab, lakini hiyo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mwenye nguvu na mtu shujaa ni yule ambaye sio yule anayepiga wenzake miereka, ni yule ambaye anazuia hasira zake. Wakati wa hasira akazuia, na asizungumze maneno mabaya. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi kama mujtamaa wa Kiislamu kwa ujumla na akhlaq zetu zinaharibiwa sana na ndimi zetu. Mtu unazungumza maneno la tulqi laha balan, wala hulipi umuhimu wowote, lakini lile neno linakwenda kuharibu uhusiano baina yako wewe na ndugu zako wa karibu, baina yako wewe na mke wako, baina yako wewe na unaofanya nao kazi pamoja, baina yako bila kuelewa. Na inachukua muda, watu wanaapishana mpaka tuzizikane. Kwa nini? Kwa kalima. Kalima amelizungumza mtu lam yulqi laha balan, hajalipa uzito wa aina yoyote, au kumjeruhi Muislamu mwenzako. Ukajiona kwamba yani umetia mafumbo mafumbo pale, umemjeruhi Yesma leo kwa yale maneno niliyompa leo, hawezi kulala. Hawezi kulala. Subhanallah. Fikiria vile hawezi kulala, anayafikiria maneno yako, ile algham walhuzn, dhambi zake unazipata wewe. Wewe umejisahau kabisa.